Kuna mambo mawili ambayo nataka uelewe kwa siku ya leo. Tutazungumzia save na invest. Save ni kuweza kuweka kwa ajili ya leo wala hata kesho, yani vitu vya karibu karibu, na kuinvest ni kwa ajili ya kesho, kesho yake, yani miaka ijayo wala miezi ijayo, vile tu, yani future yako kwa kifupi, njo ile investing iko pale nasimamia ile. Save ni kuweka kwa ajili ya leo, kesho. Invest ni kuwekeza kwa ajili ya mambo ambayo itakusaidia miaka ijayo, yaani unatumia hizo pesa wala hivyo vitu kuweza kuzalia zengine pesa ambazo zitakusaidia siku zijazo huko mbele. Sasa why save and invest? Kwa nini uweze kusave na kuweza kuinvest? Kitu kia kwanza, hiyo kusave na kuinvest inakusaidiaka uweze kucover wala ufunike shida zote kama vile za ma emergency, vitu ambavyo unahitaji tayari, kama pesa ziko pale karibu zinakusaidiaka haraka kuliko kwenda kutafuta tena. Kia kufuatia, inakusaidia kuweza kufikia lengo zako, inakusaidia ku reach your goals faster. Maanake unafikia lengo, mipango, maprojet unazifikia haraka. Kwa sababu gani? Uliweka pesa pembeni na kuko pesa ambazo zitaweza zikakusaidia pembeni. Ya kufuatia ya tatu, umuhimu yayo ni kuweza kukusaidia ku build long term wealth. Maanake inakusaidia kujenga mali ambayo itakusaidia miaka ijayo, long term, ya miaka mingi, ya siku nyingi, ambayo itakusaidia hata huko mbali kwenye haujui, maanake miaka ambayo inakuja huko mbele. Kisha tena ya ine inakusaidia kucreate opportunity kwa ajili ya familia yako, inakusaidia kucreate, inaumba ma opportunity, ma fursa fulani ambaye inafungua kwa ajili ya familia yako na wewe pia. Na pia inakusaidia uweze kuenjoy pesa zako wala uenjoy maisha baadaye unapozeeka bila wasiwasi, kama vile watu wengine ambao hawakusave wala kuinvest. Sasa njo maana kubwa ya kuweza kusave na kuinvest. Sasa acha tuone utofauti mdogo kati ya kuinvest, yani kusave na kuweza kuinvest. Ukiangalia utofauti kati ya saving na investing, kuna mambo tofauti tu kidogo ambayo tutagusia pale. Tuseme kama uko na save, yani uko naweka akiba, unawekaka pesa zako vizuri, yani unaziweka sehemu ambapo unajua utaweza ukazipata kesho, kesho yake. Unaziweka fasi kwenye hakuna risk, hakuna ile risk. Maanake aiombe ase mpaka usumbuke wala ufanye kazi fulani wala upitie kitu fulani ili uweze kupata hizo pesa zako wala kuzichukua. Na pia unaziweka sehemu ambapo unajua ya kwamba kuko gisi utaweza enda na unaziretire. Tuseme sa vile mu bank checking wala savings, ukienda unaretire zile pesa na unazipata. Wala ungekuwa uko unaweka mnyumba, unaweka hizo pesa mnyumba, zitaweza kukusaidia haraka, unazichomola tu na unazitumikisha. Sasa hizi pesa za savings mara nyingi ziko pale short term, ni kwa muda mfupi, labda kwa kuweza kukusaidia hapa kashida fulani, kakulipa mabile, kakufanya hivi na hivi, wala kuna deni ambayo ilitokea unalipa na hiyo pesa ambazo ulikuwa na save. Sasa invest ni kitu tofauti na kuweza kusave. Kuinvest unakuta uko unaweka pesa ambazo zitakusaidia miaka ijayo, miezi ijayo, siku zijazo, yani uko mbele kabisa. Sasa hii njia ya kuinvest ni kukusaidia pia kukuza mali, na unafanya aje? Unawekeza. Kuna mara mingi inachukua muda. Ukisikia mambo ya investment, kuwekeza ni mambo ambayo inachukua muda ili iweze kuzalia pesa zingine za faida za pembeni. Ila sasa kunakuwa faida kubwa unapochunga muda mrefu, na hiyo inakuwa ni advantage kubwa sana kwa watu wengi. Example moja ambayo ningeweza kupana kuhusu mambo ya kuinvest, tutaweza tukachukua kama vile kununua ma stocks, kununua ma ETFs, kununua real estate, mambo ya nyumba, wala kuinvest wala kuweka pesa zako mu retirement account kama vile ma 401(k), ma Roth IRA na mambo mengine kwa watu wafanya biashara. Katika kuwekeza pia kunakuwa faida kubwa sana ambayo inasaidia pesa kukua nyingi, wala ku accumulate wala kupata pesa za mingi, return ya mingi, inaitwa compound growth. Manake kuko sai pesa zinaenda polepole, lakini baada ya miaka fulani unakuta zinakuwa zinaanza ji double, zinaji triple, manake zinaongezeka zaidi na zaidi. Sasa hii ni mtindo ya kuonesha kwamba muda njo inasaidiaka hizo pesa zinakomala. Sasa mtu ambaye alianza wekeza akiwa bado mdogo, kijana, unakuta pesa zake baada ya miaka fulani hivi unakutaka ni za mingi. Sasa tuseme saa vile ulianza wekeza 100 ya dola, $100 kila mwezi, unaweka $100 ku return ya 8% average. Utajikuta unapofikia miaka baada ya 25 years, baada ya 25 years utakuta ya kwamba uliweka contribution yako ilikuwa 14,000, $14,000. Baada ya 35 years, after 35 years, après 35 ans, utajikuta uliweka na ukafaidika humo ndani tena, manake mu account yako mtakuwa tuseme example $58,000. Sasa ikikuwa ni baada ya 45 years, utaweza ukajikuta ya kwamba pesa zako ziko ku saa $47,000. Na hiyo inasikilika kidogo kidogo kwa sababu nimetumia return ambayo iko chini, lakini mara mingi unakuta ni ma 10, 11% wala zaidi. Sasa nikitumia 11% utakuta hizi pesa ni mingi tena zaidi kuliko gisi ninazisoma hapa, lakini ni ile nguvu ya kuweka nini $100. Sasa ukiuliza watu wengi kama wanawekeza hizi pesa, watakwambia hawajui wala hawajawahi kufikiria kuwekeza. Unakuta mtu anakomala komala ajui hata mambo ya stock market. Ila sasa hii ni example ya kusaidia uelewe tu, ya kuonesha kwamba kuna possibility huko mbele ya wewe hata kufanyikiwa pia. Sasa kunakuwa njia tofauti ya kuweza kusaidia kusave pia. Kusave unafanyaje? Nataka nikuoneshe mtindo mzuri ambao watu ambao wanajipanga vizuri wanatumia. Inabidi ujifunze kujilipa wewe peke yako kwanza, unajilipa kwanza. Yaani unachukua sehemu ya pesa zako unazisave, unaziweka pembeni kabla ya matumizi yengine yote. Ya pili, nataka ujue ya kwamba inabidi ujifunze kutumia account tofauti. Hii account ni ya kazi fulani na hii account nyingine ina kazi fulani, ili kusaidia kugawa hizo pesa. Unajua hizi ni za matumizi na zingine za hivi na hivi. Sasa inaomba ujifunze kuandika lengo zako, maproje yako, vitu vyenye unataka ufikie, mipango yako yote unaitia kwa karatasi juu itakusaidia kukumbuka yale ambayo inabidi kulipia, yale ambayo inabidi kufanya, yale ambayo inabidi kufikia mwezi fulani, mwaka fulani, siku fulani, vya hivyo. Na kingine ni vizuri kujifunza kupunguza madépenses. Unapunguza madépenses, ma expenses. Kama unajikuta unakuwaka somewhere una dépenser vitu vyenye havina tu maana au bihitaji, unaenda nunua vitu ambavyo hauhitaji mara nyingi, inaomba ujifunze kujifunga, usitumie hizo pesa zako hivyo. Na kingine kia kufuatia, inaomba ujifunze kuendelea kurudilia ya mambo, kuendelea kuweka kila wakati. Na kitu muhimu nilitaka kugusia, kunakuwa hiyo mtindo ambayo inaitwa 50 30 20 rule ambayo itaweza kukusaidia kuweza kujifunza jinsi ya kusave. Yaani 50% ya income yako unaweka hizo pesa za kusaidia matumizi na mingine vitu ambavyo unahitaji. 30% ni vitu ambavyo unapendaka tu ya kukusaidia hapa na pale, kisha na 20% ni ya kusaidia kusave na kulipa deni ambazo utaweza kwa kuwa nazo. Tuonane tena mwingine lesson.